Ni 14 mwezi wa 4 mwaka ni 2022, siku njema kabisa hii ya Alhamis. Karibu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye yametokea siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi njema hii ya tarehe 14 mwezi wa 4, kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi, basi tunakuwa tunaanza kimichezo michezo na Mwana Sport. Hili wanakuambia Yanga Sport Club yalainishwa njia ya ubingwa, yalainishiwa njia ya ubingwa. Anakuambia Spekan ki hawakubali, wanakuambia wananchi. Simba Yanga sita tu zinawatosha, viongozi waweka kikao kizito Dar es Salaam. Tisha Balala anasema tulieni. Mchongo wa Ten Hag United kisa wa wana mwamuzi AFCON aionya Simba Sport Club. Europa leo Alhamisi ni Lyon pamoja na West Ham saa 4 usiku. Mbeya Kwanza wamewajibu kizungumkuti cha kupanda nauli na daladala pamoja na mabasi. Wananchi hilo wanakuambia wasimamizi wa mirasi ya Mzemengi wabanwa jinsi sekta isiyo rasmi inavyobeba uchumi. Ujumbe wa Pasaka KKT wabeba mazito. Majanga mikopo elimu ya juu. Ripoti ya CAG ya baini yatima masikini kunyimwa mikopo licha kuwa na sifa, wasio na sifa wapewa viwango vya juu. Job Ndugai alivyotinga mjengoni. Majaliwa atoa onyo ya upandaji bei bidhaa, atangaza hatua kukabiliana nao, mawaziri wanena. CAG abaini tena madudu mikopo ya elimu ya juu. Wadau waomba nauli zipandishwe, wataka mikoani zipande asilimia 34 hadi 54. LATRA yatoa neno. Ndugai atinga bungeni tangu ajiuzuru, aibua shangwe vifijo. Serikali yatoa msimamo uagizaji huria wa mafuta. Mo Dewji aitia mzuka Simba. Habari Leo hili hapo nakwambia Ndugai avutia bungeni, ashangiliwa. Mume amwagia uji wa watoto usingizini, amwagiwa uji wa watoto usingizini. Majaliwa bei bidhaa za ndani kuwa himilivu. Bashe afanikisha NMB kutenga shilingi bilioni 120 kwa kilimo. LATRA CC yatoa sababu kupinga nauli mpya. Waliomzingua Aweso wasekwa ndani. Dunia kumwona Rais Samia akinadi ladha ya utalii. Ukurasa wa nyuma anasema Simba JKT kukusanya mirabaha. Kocha Simba Queens apania makubwa. Simba waje tu Pirates. Serengeti Girls yaifuata Burundi. Namungo yaingia kati Yanga Simba pale. Gazeti la Majira wanakuambia polisi wanasa watuhumiwa dawa za kulevya. Nape atoa ushauri anwani za makazi. Takribani watu 60 wafariki kwa mafuriko. Makonda atakiwa kuripoti polisi ni kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusiana na tuhuma alizotoa yakiwemo madai ya kutishiwa maisha. RPC Muliro asema kazi yao ni kuchunguza. TMA yatoa utabiri mvua za masika. LATRA ya goma nauli pendekezwa ya daladala. Nabii afunguka kutokuwa benchi Kariakoo Bay, asema kipigo kipo pale pale. Pablo andaa mikakati mipya ya Orlando Pirates. Gazeti la Uhuru wanakuambia Dr. Mwinyi awakumbusha wenye uwezo kusaidia mahitaji. Neema yafunguka machinga wasaini mkataba wa bilioni 200 628 waanza kuishi kifahari Magomeni Kota. Mkakati kupunguza bei za bidhaa unakuja. Rungu zito kuwashukia watumia ving'ora ovyo. Nape ahimiza ushirikiano wa anwani za makazi. Pinda ataja mambo matatu ya Nyerere. Ukurasa nyuma nakwambia ukuta ushambuliaji tishio Simba Sport Club, ushirikiano wahitajika kukusanya mirabaha. Kolabo ya Marioo na Harmonize leo hii. Serengeti Girls yaifuata Burundi kibabe.
Jamvi la Habari wanakuambia Rais Samia aelekea Marekani kwa ziara ya kikazi, serikali yaja na suluhu ya kudumu. Makamba asema inakwenda kutimiza ndoto ya kuwa na hifadhi ya kitaifa ya kimkakati ya mafuta. Kanuni za kuanzishwa kwake zaandaliwa, washirika kuboresha miundombinu, kushusha na kuhifadhi wameshapatikana. Asema mazungumzo yanaendelea ndani ya serikali juu ya kuanzisha mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta. Utasaidia kupunguza makali pale zinapotokea sababu za kufanya bei ya mafuta kuwa juu. Akaribisha wanaoweza kusaidia kupata unafuu wa bei. Majaliwa atoa maelekezo kamati za bei mikoa pamoja na wilaya. Ukurasa nyuma anakuambia mama yake Osinachi azungumza kwa mara ya kwanza. Kocha wa Orlando Pirates akubali kipigo kwa Mkapa. Yanga kukipiga dhidi ya Namungo Aprili 23. Wamachinga anakuambia Rais Samia amteua Sofia Simba kuwa mwenyekiti wa bodi ya magavana. Watetezi wetu ndo hawa hapo. Majaliwa, bei bidhaa za ndani zitakuwa ni himilivu. Wasema serikali kushirikiana na sekta binafsi. Anakuambia wazalishaji, wasambazaji bidhaa watapanga viwango vipya vya bodi ili kuleta nafuu kwa wananchi. Akemea wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kuamua kupanga bei, kufanya mgomo na kuzuia uzalishaji ambako kunasababisha kupanda kwa bei ya bidhaa. Makamba abainisha mpango wa kudhibiti bei ya mafuta. Kampeni Machinga Sacco za Noga. RC Makala achukizwa kukusua kwa miradi ya kusanya taarifa anwani za makazi. Ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga kucheza na Namungo kabla ya kuivaa Simba. Magazeti ndio haya nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Alhamisi. Nikutakie asubuhi njema.